Kifupi kabisa, ugonjwa wa COVID-19 unaenezwa kwa namna mbili. Kwa kujua hizi namna tunaweza tukajua sasa namna gani tunaweza tukajikinga. Namna ya kwanza kabisa ni kupitia majimaji yanayotoka kwenye njia ya upumuaji, kwenye njia ya mfumo wa upumuaji, kwa maana ya mtu anapopiga chafya au mtu anapokohoa au mtu anapoongea kwa sauti. Sasa yale majimaji ambayo yanatoka kwenye mfumo wa upumuaji yako kwenye nafasi ya kuambukiza endapo mgonjwa atakuwa katika umbali wa hatua tatu ambao kwa makadirio ni sawa na mita 1. Kwa hiyo anaweza akawaambukiza wale watu ambao wako karibu na yeye. Lakini vile vile haya majimaji yakitoka yakienda kwenye nyuso ya vitu mbalimbali, kwa mfano kuna kitu kiko hapo karibu, nguo, karatasi, kitambaa, hawa virusi wanaweza wakakaa kwenye nyuso za hivi vitu kwa muda wa saa chache mpaka siku chache kulingana na hali ya mazingira pamoja na hali ya hewa ya pale. Kwa hiyo wakati wowote ambao mtu anaweza akaenda kugusa vile vitu ambavyo tayari vina maambukizi ya hao virusi na wale virusi wakawepo kwenye mkono wake kwa namna moja au nyingine, baadaye sasa hii mikono akiipeleka kwenye maeneo ya wazi ya uso kama pua, mdomo au macho, anakuwa yuko kwenye nafasi zaidi ya kuambukizwa ugonjwa huu. Sasa baada ya kusema hizi njia ambazo nimezitaja, namna gani huu ugonjwa unaambukizwa, niende moja kwa moja kuangazia namna gani tunajikinga ili kuchukua tahadhari ya kuto kuambukizwa na huu ugonjwa. Kitu cha kwanza tunachoshauri kabisa ni kuwa sasa na desturi ya kunawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni. Au kama haya maji yanayotiririka na sabuni hayapatikani kwa wakati huo, unaweza ukatumia vitakasa mikono, kwa sasa hivi tunaviita hand sanitizers. Lakini unapokohoa sasa, unapokuwa kwenye mikusanyiko ya watu, hakikisha kwamba kama una kitambaa kisafi unazuia eneo la pua pamoja na mdomo ili kuzuia sasa yale majimaji yanayotoka kwenye mfumo yasiende kusambaa na kuambukiza watu wengine. Lakini vile vile kama hauna hivyo vitu nilivyovitaja, unaweza ukatumia sehemu ya kiwiko ya mkono kama ninavyoonyesha. Kwa hiyo unapokohoa unakuwa unapunguza umbali wa yale majimaji ambayo yanaweza yakaruka na kwenda kuambukiza watu ambao wanakuzunguka. Lakini vile vile wataalamu wamekuwa wakishauri kuepusha misongamano. Mikusanyiko ambayo si ya lazima imekuwa ikishauriwa kwamba iweze kuepushwa, kwa sababu wataalamu wametuonyesha kwamba moja kati ya njia ambayo inafanya na inaleta kuenea kwa huu ugonjwa kwa haraka zaidi ni pamoja na kuwepo na mikusanyiko. Lakini vile vile moja kati ya njia ambayo imethibitika kuwa na matokeo mazuri katika kudhibiti huu ugonjwa imejulikana kwamba ni kuepuka hii mikusanyiko. Kwa hiyo tumekuwa tukisema mara kwa mara kwamba tuepuke hii mikusanyiko, kwa sababu hii mikusanyiko ni moja kati ya njia ambazo zinafanya huyu kirusi corona anasambaa kwa kasi kubwa zaidi kwenye maeneo yetu.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.